Taratibu na mkataba wa kuchukua shirikisho la Press Club katika nchi za Afrika, Pacific na Caribbean, nchi zaidi ya 77 ambazo federation hiyo itakuwa chini ya mikono ya UTPC, na tutaileta hapa Dodoma kama sehemu ya kumsaidia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa shughuli zote alizozileta Dodoma, na sisi federation hiyo tutaileta, itakaa hapa Dodoma. Hicho ndicho kilichonifanya nibaki, kwa sababu federation hiyo tulijengea mkakati sisi mwaka jana, tulipewa kazi ya kujenga strategic plan yake, tumemaliza na sasa tunaenda kuichukua, itakaa mikononi kwetu. Hii ni jambo hili au kitu hiki ni kitu kikubwa sana. Waambieni Watanzania jambo hilo, waambieni watu wasioijua UTPC jambo hilo, waambieni watu wenye mashaka na UTPC jambo hilo, kwamba sasa tunaisimamia federation ya nchi zaidi ya 160. Waheshimiwa, nawashukuru sana DDA pamoja na PACT kwa kutuingiza na sisi, kutuheshimu, kutuwekea imani kubwa ya kufanya mambo haya. Tunawapa asante kubwa sana na tutahakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Nawashukuru sana na nyie wote mliochaguliwa kushiriki katika mpango huu. Jambo muhimu ambalo nataka niwaambie ni kwamba nawaombeni sana mtimize wajibu wenu kwa jinsi mlivyokubaliana. Moja ya tatizo kubwa sana linawakabili wa Tanzania, hasa waandishi wa habari wa Tanzania, ni kutokutimiza masharti. Nakubaliana jambo hili, hawafanyi kwa jinsi vile tunavyokubaliana. Na jambo hili ndilo limesababisha taasisi nyingi za habari kuanguka, kwa sababu hatutimizi yale makubaliano. Ni matarajio yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utasimamia vizuri ili hawa jamaa au wenzetu hawa waweze kufanya kazi yao vizuri na matunda au matarajio au mategemeo ya mradi huu yaweze kufikia. Pasina hilo hatutafanikiwa sana, tutakuwa hatupati fedha, watu hawatatuamini. Lakini kama tutafanya kazi yetu vizuri, tutaaminiwa zaidi, tutapata pesa zaidi na mafanikio yatakuwepo zaidi. La mwisho ambalo nataka kusema na nyinyi ni kwamba UTPC inaanza tena mradi mwingine kesho, na ndio hasa imenifanya mimi nije. Tuna mradi tumeshirikiana na shirika kutoka Ulaya ya Northern Ireland, na shirika lenyewe linaitwa Children in Crossfire. Tunashirikiana nao kutengeneza timu kama hii hii, lakini itakuwa ni timu ya machampioni ambao wao wanafanya kazi ya kuandika habari ili kuleta makuzi ya mtoto mdogo wa umri kati ya mwaka mmoja kwenda miaka 5 ambao Waingereza wanaita Early Child Development. Huu ni mradi mkubwa wa miaka 3 na watu watakaoshiriki wamesha wasili. Tutafanya nao kazi hapa katika hoteli hii, watapata mafunzo kwa siku 2 au 3, na hatima yake wataenda kufanya kazi za kuandika habari za namna hiyo.
Ndio tunahitimisha mafunzo yetu ya awamu ya kwanza katika utekelezaji wa mpango mkakati wa Alternative Media. Tukiwa tumepata mafunzo ya kutosha katika nyanja za sheria na haki zetu za kikatiba, wajibu wetu wa katiba kutoka kwa mkufunzi wetu ambaye tumekuwa naye tangu jana. Lakini pia kabla ya hapo tumepitia ile strategy advocacy na tumeadopt. Kwa hiyo tunatoka hapa tukiwa askari tuliokamilika na tuko tayari kwa mapambano na kwa vita. Basi kwa kuwa kwa siku mbili tatu hizi tumekuwa busy sana mpaka jioni, mimi naomba tu nifupishe kwa kusema kwamba kwa kweli tumekamilika. Tunawashukuru sana UTPC kwa support kubwa mliotupatia tangu mwanzo, lakini tunawashukuru pia watu wa DDA na Freedom House, lakini pia tunawashukuru zaidi washiriki wa hii semina ambao kwa kweli wameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Naamini hili kundi limekamilika na litafanya kazi nzuri katika kufanya utetezi na ushawishi katika masuala ya haki za binadamu, masuala ya demokrasia kwa kutumia mtandao. Basi niseme tu kwamba Peleke salamu zetu za shukrani kwa ndugu Lema, Daniel Lema wa DDA, ambaye tumekuwa naye bega kwa bega. Ametupa mambo mengi mazuri, ametupa matumaini makubwa. Tunamshukuru sana kwa sapoti yake.
Anza mafunzo ambayo ni kwa ajili ya kutuongezea uelewa hasa katika sheria ambazo zinahusiana na kazi yetu ambayo tunafanya. Kwa kweli tunatoka hapa kifua mbele, iwapo tutatekeleza, naamini tunaweza tukapiga hatua. Niwashukuru Freedom House kwa kutuwezesha na kutukutanisha hapa. Mgeni rasmi, labda yawezekana ukawa una taarifa, lakini hii ni safari ambayo tumeianza Julai mwaka jana. Tumekuwa tunakutana, tukaja tukaanza mambo ya kuandaa mikakati. Sasa imekamilika na ndo tunaanza safari yetu hasa.
Kundi hili ni kundi la muhimu sana kwenye kupeleka ujumbe kwenye jamii, kufanya mabadiliko ambayo tumeyazungumzia. Kwa hiyo mimi ni washukuru UTPC kwa sababu wana nyinyi wanachama wake, lakini vile vile kubuni haya mambo. Na naamini wataendelea kubuni mambo haya kwa ajili yenu na kuwa empower zaidi, ili kazi ile ambayo nimewaambia inahitaji ujasiri kuifanya, muendelee kuifanya. Sisi kama wanasheria, lakini sisi kama wenzenu katika habari, tupo tayari kuwasaidia, na hata mkiingia katika msukosuko tupo tayari kuwatetea kama nilivyosema. Tupo na tutafanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi msio na hofu, ni kuendelea kutimiza yale ambayo tumeyazungumza, na msisite. Pale ambapo mtaona kuna kitu kinakwama, kinahitaji ufafanuzi wa kisheria, msisite kutuwasiliana na sisi ili tuweze kuwasaidia. Naamini kwa capacity waliokuwa nayo kama UTPC na hasa mkurugenzi wake Karsan, hamtakosa vitendea kazi, hamtakosa pesa za kufanyia kazi.